Selous TV, tupo pamoja.
Katika jukwaa la vyama vya ushirika lililofanyika katika mkoa wa Ruvuma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya ushirika kutoka wilaya Mbinga, Nyasa, Songea, Tunduru na Namtumbo, ambavyo mgeni rasmi alikuwa ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye pia ni mkuu wa wilaya Songea, ndugu Ndile, amesema haya kuhusu vyama vya ushirika.
Kukusanya mahali ambapo hujatawanya, lazima uwekeze. Blend akili yako, uwekeze. Ukifanya hivyo unakuwa una haki hata ya kumwambia mtu, kwani benki zinapataje? Utaenda kuomba mkopo pale hivi hivi tu wakupe mkopo huo huo tu mkopo tuanza, watakwambia kuna gharama yake bwana. Hapa kuna gharama, tunakata asilimia kadhaa. Sijui kama pasi wako hapa ni mahodari wa kuandika. Mpo? Oh, safi. Wale ndio mahodari wazuri sana wa kutengeneza mchanganuo. Mchanganuo mzuri kwamba unataka mkopo eh. Chama cha ushirika mtaka mkopo eh. Haya, tutaandika hivi na hivi na hivi, tutajenga hoja hivi na hivi, lakini katika hii kuna asilimia kadhaa itaenda hapa, asilimia kadhaa itaenda hapa. Sasa isiwe nongwa kwa chama cha msingi kubakiza kiasi fulani cha fedha ili kiendelee kuwa hai, ili kiwe na viti vya kukalia, ili kiwe na makaratasi, ili wawe na nauli. Sio kazi ya kuzodoana zodoana tu kwamba hapa hawa wabaya, hawa ni wezi siku zote, hawa ni wadokozi tu. Haya yalishapitwa na wakati. Lazima ku appreciate pia kazi nzuri inapokuwa imefanyika, na ndio kazi ya serikali. Unawa encourage wale ambao wanafanya vizuri, unawapa zawadi, unawapromote, hata kuwasifia tu ni zawadi, na kuwachukulia hatua wale walio wakorofi wanaoharibu. Kwenye mbolea mwaka huu hamjafanya vizuri vyama vya ushirika. Ilidhibitiwa mbolea, ugawaji wa mbolea Tanzania ya ruzuku ilidhibitiwa zaidi na sekta binafsi. Sasa sekta binafsi ya Tanzania sehemu kubwa ni changa. Ina bado haijashika vizuri maadili yake. Wanakwenda kutoa mbolea, wanafikiri kwamba ni wanakupa ni zawadi, yani wanakupa ni favor. Sisi tunakuleteni mbolea ya ruzuku. Hata hawa appreciate kwamba serikali imewapa biashara. Sekta binafsi, hasa wauzaji wa mbolea, wanatakiwa watambue kwamba serikali imewaheshimu sana, imewapa mbolea ile wasambaze kwa niaba ya serikali kwa wakulima. Lakini sasa wao hawa appreciate hiyo, wananuna nuna sana. Sidhani kama tutalipwa hizi hela. Hivi kweli tutalipwa hizi hela? Mwananchi anaenda pale, mara anaenda kunywa chai, anarudi saa 6, mara baadaye tena, oh, nida yako haisomeki vizuri. Wanazodoa zodoa wananchi. Hawa ndio wazalishaji. Ukiuza nyingi zaidi ndio unavyopata zaidi. Sasa wawe careful, hiyo nafasi inaweza ikapotea, na mtu pekee anaweza kuinyemelea ni SACCOS, ni AMCOS, ni cooperatives. Ndio mnaweza mkachukua hiyo fursa. Changamkieni kwa kushirikiana na shirika la mbolea Tanzania, kwa sababu serikali haiwezi kushinda. Mimi ni mkurugenzi katika bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kwenye Wizara ya Kilimo. Kwa nafahamu mambo ya mbolea, mambo ya ushirika. Tuliambiwa na Mheshimiwa Waziri kwamba hali si nzuri, bodi hebu ingieni haraka sana supply mbolea. Karibu tani 8,000 tukahangaika kuzitafuta ambazo hazikuwa kwenye budget. Tani 8,000 ni bilioni nyingi kidogo. Bilioni nyingi kidogo. Tukafanya hivyo. Lakini hiyo haitoshi. Sisi tunashughulika na mazao. Kimsingi anayeweza kushughulika na mbolea ni vyama vya ushirika, ni AMCOS na SACCOS na Cooperative Union. Na kwa sababu mkurugenzi yuko hapa, ni jambo jema. Lakini vyama vya ushirika, fanyeni uwekezaji katika maeneo mbalimbali, ikiwemo katika uzalishaji wa bidhaa kupitia uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo. Hapa tumegawa viwanja mji wa Songea, tumegawa viwanja. Songea hapa kuna upungufu mkubwa sana wa magodauni. Tunasema hili ni ghala la chakula. Ukienda NFRA pale sasa hivi watakwambia hapa Songea maghala yao wanahitaji labda tani 50,000. Moja ya vitu vinavyosababisha serikali kupitia NFRA isinunue mahindi mengi sana Huku kwetu Songea sehemu za kuhifadhia hazipo. Anayeweza kujenga sehemu ya kuhifadhia nafaka sio lazima awe NFRA. Sasa hivi labda wana tani 50,000. Mimi sio msemaji wao, lakini si wako kwenye wilaya yangu. Sasa nitashindwaje kujua hiyo? NFRA kwa mfano wana tani 50,000. Katika hizo utakuta kwamba 70% wamehifadhi kwa watu binafsi, ambayo ni jambo zuri, kwani godown si ni godown tu. Hili ni hori la jeshi. Kwani sisi, kwani wanajeshi si tuko tu hapa, shughuli yetu mambo yanaenda. Uliona kwamba nani, kwamba lazima upande ndege, ili upande ndege lazima ununue ndege? Sio lazima. Sasa vyama hivi, kwa nini hatujengi magodown, ma warehouses? Wapangaji ni wengi. Bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko mwaka huu tunategemea kwa Songea peke yake tunataka kununua tani 30,000 za mahindi. Tumetenga bilioni 100 za kununua, na mimi ndo mkuu wa wilaya hapa Songea. Nataka kuona wananunua kwa bei ya soko, sio bei ya kulalia watu, kwa bei ya soko. Lakini tutahifadhi wapi? Tani 20,000 tukizinunua hizo kwa kuhifadhi vitabu, na sio kuhifadhi bure, za kukodi. Square mita moja hapa Songea sasa hivi ya godown, square mita moja ni kati ya shilingi 3,500 mpaka 4,000, lakini magodown hayapo. NFRA zaidi ya 70% ya mazao yao wanakodi. Sisi bodi ya nafaka tutakodi. Vyama vya ushirika mngeweza mkajenga ma warehouses. Kwa hiyo nataka niwaambie, mimi ndio mkuu wa wilaya. Kama mnataka kiwanja njoo kesho. Tena kiwanja cha bei nafuu, special discount kwa halmashauri. Nitamwita tu mkurugenzi na afisa mipango miji. Juzi niliwaita wakuu wa wilaya Songea, waamini wa Namtumbo, Mnyasa na nini, nikamwambia twendeni site, nikaonyesha viwanja pale, wameshalipia, wanataka kujenga warehouse zao. Hata wote vyama vyote vikuu mngejenga magodauni hapa Songea. Huu mji baadaye utachangamka sana, lakini kujenga mji, kujenga godown haijawahi kuwa hasara. NFRA watakodi, wananchi watakodi. Mtu wa stakabadhi ghalani anahitaji magodown yaliyojengwa vizuri ayaregister. Sasa huwezi kuregister godown kama ukulijenga kwa viwango, na tuna mahandisi wa kutosha hapa, wahandisi wapo wa kutosha hapa. Kwa hiyo natoa hiyo kama kichocheo kwenu, msiseme huyu DC mbona anavutia sana wilayani kwake. Sasa nitaongelea wapi ambako sijui? Naongelea hapa, viwanja vipo tena barabarani, square mita moja shilingi 2,000 tu. Kwa hiyo eka moja, kiwanja cha ekari moja au cha nusu eka ni kama shilingi milioni 4 tu. Sasa chama kikuu cha ushirika Mbinga unashindwa kununua nani kiwanja na hati yako kwa shilingi milioni 4? Ah bwana we, sasa vipi? Lakini vile vile vyama mjitangaze, kujitangaza kwa huduma mnazotoa na hususan faida za ushirika. Vyama vile vile vya ushirika mtengeneze mpango wa ndani wa utoaji wa elimu na mafunzo kulingana na uhitaji wakati wa mnataka wananchi wapate elimu kuhusu ushirika. Nani atatoa hiyo elimu? Wa kwanza ni ninyi wenyewe, kwamba tunafanya kazi hizi kwa manufaa ya Watanzania. Lakini vyama vya ushirika mnaomba vile vile kununua hisa katika mabenki na hasa benki ya ushirika, ikiwa ni sehemu ya uwekezaji wenu. Mimi nanunua hisa kwa watu wa UTT. Mara nyingine nakuwa na wasiwasi kidogo, kwa bibi nikinunua nitapata kweli chochote? Lakini ni nzuri kununua hisa. Sasa ninyi mna benki yenu, na kwa nguvu mliokuwa nayo mnaweza kuwa na benki moja.
Kwa upande wa mwakilishi wa bodi ya mbolea Tanzania ambaye alihudhuria katika jukwaa hilo la vyama vya ushirika, naye amewapa mbinu wakulima juu ya namna walivyojipanga kama shirika la mbolea kuhusu ugawaji wa mbolea na kuhakikisha mbolea zinawafikia wakulima hadi vijijini kupitia vyama vyao vya ushirika.
Ili kwamba iwe ni kiambatisho mojawapo wakati hawa mawakala, wakati wa vyama vya ushirika Vinaomba kuwa mawakala. Baada ya kusajiliwa na kupewa cheti cha kwamba huyu ni wakala, tutaunganisha na kampuni ya serikali TFC. Nadhani safari sijajua kama wamekuja huko Songea, nadhani kuna mali walikuja katika mkoa wa Ruvuma alileta mbolea na maeneo mengine hata kule Mtwara alileta. Tutaleta TFC, tuwaunganisha nyinyi na TFC ili muwe mawakala wa TFC, ili kuondokana ule usumbufu uliotokea katika msimu huu tunaomaliza. Lakini pamoja na hiyo zaidi ya TFC tunaunganisha na makampuni mengine pia, madam tuhakikishe kwamba mbolea inafika karibu na wakulima. Na
Juma Mokiri, mkurugenzi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, naye ameeleza mipango ya kuimarisha benki ya ushirika ambayo itawasaidia wakulima ili kuweza kupata mikopo mbalimbali na kuwawezesha kuweza kuendesha kilimo hicho.
Tuchangie za kuweza kuanzisha benki hiyo. Makusudio ya kwetu kama wanaushirika ni kwamba itakapofika mwezi wa 7 mwaka huu tuwe tumekamilisha swala la hisa za shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kwenda kuanzisha benki ya ushirika. Naamini mkoa wa Ruvuma ni moja kati ya mikoa ambayo tunaitegemea, tunaitarajia kwamba utoe wanahisa wengi wa kutosha. Mko tayari Ruvuma? Mko tayari? Basi utaratibu wote uko pale ofisini kwa mrajisi wa vyama vya ushirika, naomba tufate. Na zile nyaraka mrajisi, zile nyaraka zilitakiwa ziwe zimefika kwenye vyama, naamini zimefika. La matokeo bado sio mazuri, tuliseme tu wazi, matokeo bado sio mazuri. Mgeni rasmi ametuambia wanaushirika wa kwanza kwa mujibu wa historia tunaona ni kule Kilimanjaro na ukanda huu, si ndio? Lakini na kule Kagera. Sasa hawa hawatakiwi kutuzidi, yaani nafsi itusute kwamba kwa nini wengine watuzidi na sisi Ruvuma tuko mbele. Kwa hiyo naomba tutakapokuwa tumetoka hapa tumerejea kwenye vyama vyetu, tukae chini, na kuna mikakati ambayo imewekwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, tutawatumia ili kusudi tuweze kufikia lengo kwa wakati. Jambo jingine analoagiza mrajisi ni kuhusiana na swala la pembejeo ya ruzuku. Hii ruzuku ya pembejeo, serikali kama mlivyosikia inatoa fursa sasa kwenye vyama vya ushirika kusimamia, kuratibu na kusambaza pembejeo ya ruzuku. Kwa hiyo ule mfumo uliokuwepo wa kutumia mawakala unaondoka. Ndio maana sasa hivi tunaitwa kwamba msistuke sana kusikia kwamba ushirika utakuwa wakala. Hapana. Ipo lugha nzuri, kwa sababu sasa hivi tumeanza, ilikuwa inatumia lugha ya mawakala, lakini tutakuwa wasambazaji wa pembejeo hiyo kwa mfumo ambao tayari kama serikali imekwisha uandaa. Na Tume ya Maendeleo ya Ushirika tumelipokea hili kwa mtazamo chanya kabisa, na tunataka sasa nyinyi wana ushirika na nyinyi mlipokee hili kwa mtazamo chanya. Na tukirejea miaka ya nyuma kule, hii kazi ilikuwa inafanywa na ushirika. Vyama vya ushirika ndio vilikuwa vinafanya kazi hii, kusambaza mbegu, kusambaza pembejeo, kusambaza fedha. Ilikuwa ni kazi ya ushirika. Lakini pale ambapo tulikosea kidogo, ikaonekana hawa kazi hii hawaiwezi. Nataka leo niwaambie ndugu zangu kwamba hata hivi tunavyokwenda nyuma yetu kuna watu ambao hawafurahi. Kweli au sio kweli? Hata hii ya ruzuku hii tumepewa, lakini kuna watu huku wanaumia. Na niwaambie kwamba watakwenda kupiga vita ili kusudi mkosee, na mkishakosea wao ndio wataanza kupiga kelele, si mmeona hawawezi, tulijua hawawezi, ili warudi kwenye kazi hizo.
Kwa hiyo niwaombe chonde chonde, twende tujisajili. Hilo ni la kwanza. Mgeni rasmi amesema tusajili wakulima wetu na sisi tuwe tayari kukidhi vile vigezo vitakavyotakiwa ili twende kusambaza pembejeo. Tuko pamoja. Ushirika, ushirika. Sasa naomba baada ya
Kwa upande wa wananchi nao walitoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na jukwaa hilo ambalo lilikuwa limelenga vyama vyote, ambalo limekuwa lililenga vyama vyote vya ushirika ili kujadili mambo mbalimbali na kuhusiana na mfumo huu ambao kwa sasa unamsaidia mkulima, mfumo wa stakabadhi ghalani ambao unaepusha madalali mbalimbali ambao wanaenda kuwalaghai wakulima.
Sasa sijui waliofungua ni nani, japo kwa nina taarifa hiyo. Waliofungua kwa pande mmoja wapo katika sura ya wafanyabiashara. Kwa hivyo mfanyabiashara anataka kitu anunue kwa maslahi. Sasa stakabadhi ghalani ni chombo ambacho kimewekwa kwa ajili ya kumfanya mkulima mazao yake yasiuzwe kiholela, asubiri soko au itafute soko ndiye akauze. Upande wa pili, stakabadhi ghalani inamwezesha kuishi. Sasa hawa wafanyabiashara wanaona hapa kama kuna kitu wamenyang'anywa, tonge fulani wamenyang'anywa, ndio wanawahamasisha watu kwenda kufungua kesi wakijificha kama ni wakulima, kumbe ni wafanyabiashara.
Stakabadhi ghalani kwanza, mali biashara tunailinda kuwa bora. Maki vyama vya msingi mali zile zinasafishiwa, zinapelekwa kwenye soko. Hata matajiri wanapokuja wanapochukua mali wanachukua mali safi. Lakini soko holela halilindi soko. Tumepata dhahama miaka za nyuma. Wanakuja matajiri holela wanachukua mfuta na mchanga. Unavyoenda huko unakwenda kuuzia unakuta mchanga. Matokeo yake baadaye anakuja tena soko linashuka. Sasa hii ni madhara kwa mkulima. Lakini ningependa sana kuishauri serikali kupitia hotuba ya mgeni rasmi, stakabadhi ghalani ilindwe na serikali, iwekwe sheria maalum, sababu tumegundua kitu kimoja kama si wakulima, muda wa biashara huu ndio kelele inavyopigwa. Ikipita biashara kelele hakuna. Hiki kitu kwa kwetu kama wanaoshirika, tukishirikiana na wakulima si wanaoshirika,